Later. Hello, leo nitaonyesheni njia rahisi ya kupika vitumbua vya nyama ndani. Hii nyama tutochanganyia ni nyama ya kuwekea kwa ndani. Na kikombe cha unga wa mchele kimoja, nitaweka na vitunguu. Hichi ni kitunguu kilikuwa kidogo, utakatakata vizuri, utachanganya. Utaweka na hamira kijiko cha chai kidogo kimoja, pamoja na corn flour, ule unga wa mahindi ule mlaini, pamoja na sukari. Nimeweka kama vijiko vitatu vya sukari. Baada ya hapo nikanyunyuzia na chumvi. Okay. Ukimaliza hapo utachanganyia pia na tui la nazi. Nimeweka kama kikombe kimoja na nusu cha tui la nazi. Kama upendelei tui la nazi unaweza ukatumia tu maji, hamna shida. Hapo nilikuwa nimeongezea hamira kidogo. Lakini then baada hapo utachanganya vizuri mchanganyiko. Unaweza ukaupitisha kwenye blender pia ukablend, hamna shida. Na pia unaweza ukatumia mchele wa kuloweka, hamna shida pia. Recipe kama hizo ninazo kwenye channel, unaweza kwenda kuangalia. Hii tu nilikuwa na unga ambao ni wa mchele ambao umesagwa. Baada hapo utaanza kuandaa nyama. Kwenye frying pan utaweka mafuta ya kupikia tu ya kawaida, and then utaweka nyama ya kusaga. Hii ni nyama ya kusaga ambayo nimeisaga tu nyumbani kwenye blender. Mafuta kisha yameshapata moto ndio uweke ile nyama, afu utaweka vitunguu kwa juu. Unaweza ukaweka hata tangawizi kidogo tu ukachanganya kama unapendelea, ukaendelea kuikaanga huku ikibonda bonda hivyo, yani isishikane shikane. Utaweka na chumvi kidogo na kitunguu saumu. Utachanganya vizuri hivyo. Kama una kiungo chingine chochote unachopendelea unaweza ukaweka. Nikaweka na tomato paste kidogo, ile nyanya ya pakti kidogo, ikawa kama hivyo. Baada ya hapo utaangalia, baada ya kama lisali moja utaangalia unga utakuwa umeumuka kama hivyo. Hakikisha unga wako unaumuka vizuri. Baada hapo utachanganya vizuri. Then utaweka kikaangio ama chuma chako cha vitumbua jikoni kipate moto, utaweka mafuta baada ya hapo. Then utaanza sasa kuchoma vitumbua. Kama mnavyoona hapo, nilijaribu njia tofauti tofauti, lakini nikaona hili nisaidia. Nimeweka mchanganyiko kidogo, alafu nikaweka nyama, alafu ndo nikaja nikaweka tena mchanganyiko. Kisha moto hauwi mkali sana, hivyo uende taratibu, moto usiwe mkali sana. Baada ya hapo utageuza tu kama hivyo. Nitajitahidi kubadilisha recipe niliyotumia ya nyama and then nitaleta video nyingine baadaye kabisa. Kwa hiyo stay tuned na usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button ili uweze kupata ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Okay, kama mnavyoona hapo kitumbua kitakuwa kikipata rangi nzuri hii ya golden brown, utakiepua, utaweka pembeni. Nitaonyesha tena kwa mara nyingine namna ninavyoweka huo mchanganyiko. Kwenye kikaangio utaweka huo mchanganyiko wa kwanza, utaweka hivyo kama nusu kidogo, utahakikisha umepunguza moto na unafanya pia haraka, then utaweka nyama kwa sababu nataka nyama ifunikwe na kitumbua. Lakini pia kuna recipe tofauti za kufanya hivi vitumbua vya nyama. Kuna ambao wanachanganya ule mchanganyiko na nyama kabisa, lakini mimi sikufanya hivyo kwa leo. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko kwa juu mwingine hivyo. Hii inaleta ladha tofauti na ile ya kuchanganya nyama kabisa, kwa sababu bado unapata ile ladha ya kitumbua na unapata ile ladha ya nyama. Inakuwa hujachanganya kila kitu kwa pamoja wakati wa kula. Ambapo pia kama hujawahi kujaribu hii recipe, unaweza ukajaribu pia ukaona tofauti wa ile ya kuchanganya kabisa kila kitu kwa pamoja na hii ya kuweka kwa katikati. Okay, baada hapo utageuza. Ukishageuza usisahau utaweka mafuta. Utaendelea kuvigeuza tena mpaka vipate ile rangi nzuri ya golden brown. Baada ya hapo utaviepua, utaviweka pembeni. Kisha poa, nitawakatia kimoja muweze kuona kwa ndani kinavyokuwa. Okay, pia kama umependa video hii tafadhali usisahau kulike. Kama wewe ni mgeni tafadhali subscribe. Kama una swali lolote ama kama umeshawahi kujaribu vitumbua hivi vya nyama ningependa kujua, comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.